Hello vipi, hello vipi, hello vipi my people. Thank you so much wadau manze for the support. Yeah, na kama kawa kama dawa wazee tulisema aje wazito. Najua there is some words mtu unaweza ongea ikuunderrate wewe mwenyewe. Na kuna words unaweza ongea ikupee marks wewe mwenyewe. Now, I came across this video. Hebu tusikize, wacha tusikize sauti ya hiyo video, wacha tusikize.
I support Debbie Rono 100%. Marriage hubamba mafala. Na mafala ndio wengi, ndio maana wengi wenu mmejam. Period. Period. Mi siamini mpaka saizi yani kuna watu wenye wanaona marriage ikiwa achievements. Open your mind. There's so many things in the world to do other than just look forward to get married and settle and just finish your life like that. Mafala ndo hubambika na marriage, by the way. Na kama wewe kukaa kukuwa na mtu for the rest of your life, like it's something that it's such a big achievement, my friend. You need to get more smarter. You need to open your mind. There are bigger things out there in the world, man. You need to think bigger. You need to think bigger. Saweni, mafala, mwache kujam.
Now, marriage hubamba mafala. You see, wengi wenyu mnaweza chukulia hii maneno kwa urahisi, but sijui kama mnaiona venye mimi naiona. Marriage hubamba mafala. Now, if you see the lady that ana support, of course si alikuja na hiyo words kwa mara ya kwanza, but huyu mwenye ana support yeye mwenyewe, hata kumwangalia, hata yeye mwenyewe si wife material. Of course ameunderrate watu sana, na kuunderrate inamaanisha hao wazazi wetu ambao walikuwa wanaoana ama wazazi wake ama watu wote wamekuwa wakioana ni mafala. Of course hivyo ndio anajaribu kumaanisha ni mafala. Anajaribu kumaanisha they did wrong kuoana, si ndio? Now, hii generation ambayo ina ya saa hii sasa, mtu akisikia, okay, of course huyu anapotosha watu wengi sana. Of course ameongea hiyo. Kuna mtu ambaye anaona marriage haiwork. Akikuja apitie the same same video, anaona kweli haiwezi make. Mna end up unapata mtoto ana baba, ana mama. As in, wazazi wanasepa. Hebu imagine sasa, hebu niambie life yenye itakuwa. Wewe msichana unaenda unashiriki mapenzi na mwanaume, unaenda kuishi kivyake. Mtoto anajua anajua ana baba, of course, juu hakuna mtu ataenda kusema kama anataka kaa peke yake, hakuna mtu ataenda kusema ako na baba. Sasa hivyo ndio mtoto atajua hana baba. Now, mimi naweza ambia this lady, kama marriage inabamba mafala, wewe ndio fala wewe ndio fala wa kwanza ili kusinya. Lakini sisi mafala ama hawa mafala wengine tuko sawa nayo. Wewe umejaribu imekushinda. Na ni juu ya tabia zako mbovu, si ati tabia za wengine, ni tabia zako mbovu, wewe imekushinda. Sisi haijatushinda. Wengine hawajashindwa. Marriage hubamba mafala, marriage hubamba mafala. Wewe unataka kusema hao watu wengine wameoa ni mafala. Hao watu wengine wameoa ni mafala. By the way, marriage ni venye unaichukulia wewe, ilikushinda ikakuwa ni ngumu kwako. Na maybe ni juu ya mambo zako wewe mwenyewe. Maybe unapenda raha excess kiasi kwamba hata time haupatii ndoa yako time. Yaani relationship yako haina time, kazi tu ni kusikia mwingine tena ndio huyo hapa hivi.
I know, like, I feel like marriage hubamba mafala. Like, no, and no, it's not like that.
Huyu sasa hata ndiye alianzishanga. Anaitwa Chebet Rono. Marriage hubamba mafala. As in, usikuja kwa mtandao kujianika ile upuzi uko nayo kwa kichwa. Vitu zingine kujianika ile ushenzi uko nayo. Juu of course hiyo ni ushenzi. Kuna watu wamekaa miaka 40, miaka 50 kwa ndoa na haijai wasinya. Wewe ndio unaona inabamba mafala. So watu wameoana wote ni mafala. Watu wameolewa wote ni mafala. Wacha ushenzi, stupid. Eh? Na that's why Ofweneke kuna kitu alisema, by the way, Ofweneke, Dr. Ofweneke wenye wanamjua, concerning hii story na marriage. Concerning story na marriage kuna kitu Ofweneke aliongea. Hebu guys tusikize hekima za ndoa zinakaa namna gani. Unajua hawa mafala wanaongea tu hawajui chenye wanasema. Unaona?
Juzi tulimwona msichana mmoja kwenye social media akasema kwamba marriage hubamba mafala, na kila mtu akatoka akasema ni ukweli, sitaioleka. Sita, let me tell you guys, let me tell you, marriage is what you speak about it.
Unaona?
Dada yangu, leo ukisema marriage ni kitu kibaya, I'm telling you, your marriage will fail. Ndoa yako itaanguka, na sitaki nikudanganye. Ukikubali kwamba, kumbuka the words of your tongue, maneno ambayo yanatoka kwenye kinywa chako. Ukisema kwamba ndoa ni kitu kibaya na wanaume ni watu wabaya na bwana yako ni mtu mbaya, trust me, you're going to end up exactly with what you profess with your tongue.
Actually, the lady mwenye aliongea, hata ukiangalia tu yeye mwenyewe, ukimwangalia tu yeye mwenyewe of course, ukimwangalia chenye anasema, hakai hata mtu anaweza kaa kwa ndoa, hakai. Yeye amejaribu imemshinda. Anaona asemee wengine marriage hubamba mafala, na yeye amejaribu ikamshinda. So we unakuja kwa mtandao unaanza kumisadvise watu, ndio wenye maybe wanapitia changamoto fulani na kosa kuwa wanaona ni ukweli. Unajua hiyo slogan inaendanga hivyo, inakuja ina take over. Na ni mtu tu fala fulani alikaa pahali, kifala hakina akili mzuri, kikaona nikikuja hivi, hata maybe kilikuwa kinataka kutrend, nikikuja hivi niseme hivi ati marriage hubamba mafala. By the way, that is abusive language. In fact, huyu mtu ni mwenye hana hekima, hana akili, kwa sababu watu wengi sana na watu wenye heshima na watu wengi ikiwemo wazazi wao hao wanaongea hivyo, wako kwa ndoa, alafu kimtu kinakuja marriage hubamba mafala.
Wewe unasema wanaume ni watu wabaya, lakini uko na baba. So baba yako ni nani? Please explain to me. You're saying men are bad. So what about your father? Unasema wanaume ni wabaya. Okay, niambie kuhusu ndugu zako. So are you also trying to say ndugu zako ni wabaya? Bas, enda uambie bibi za ndugu zako kwamba huyu ndugu yangu ni mbaya kama wanaume wote. And if you think you're a woman enough, go and tell your in-laws that your brother is a bad person. If you think men are bad, go and tell your mother that baba yangu ni mbaya. Go do it.
In short, mtu anakuja na hii slogan ya kusema watu ni wabaya kwa sababu yeye ameona imeenda mrama kwa upande wake. Mambo yameenda segemnege, acha nitumie lugha segemnege. Unakuja kwa mtandao unaanza kusema marriage hubamba mafala. Babako na mamako ni fala. Babako na mamako ni fala. Alafu kitu ingine ni kama tu mwenye alisema all men are dogs. Manze, hiyo hata ni kukosea babako mwenyewe heshima. Kosea babako heshima. So vitu zingine ni za upuzi. Manze, huyu mwenye aliongea maneno inafaa akae chini ajifikirie, akae ajifikirie, aone upuzi gani alikuja kuendeleza kwa mtandao. Yeye anasema marriage hubamba mafala. Babake, mamake ni mafala. Wewe mwenye ulianzisha hiyo kitu, hiyo slogan, babako na mamako basi ndio fala. Lakini hao wengine wenye wako marriage, hao wako sawa. Acha upuzi.